Amani. Asante sana jamii ya Kipsigis kwa sababu nyinyi ni wazalendo wa Kenya na nyinyi hamuna fujo na hamuna ubaguzi. Munaheshimu Wakenya wote, munaheshimu viongozi wote, na nyinyi pia muko na akili ya kujiamulia. Nyinyi sio watu ya kubebwa kama fala, nyinyi sio watu ya kubebewa akili. Nyinyi mumesoma, munaelewa ya kutosha ile maneno ambayo inaendelea Kenya. Nataka niseme asante sana. Mimi nilifika hapa leo nikiwa na nia ya kuja kumtembelea mamake mzazi marehemu Johana Ngeno ambaye alikuwa rafiki wangu wa karibu sana na mshauri wangu wa kisiasa. Tangu marehemu Ngeno aage dunia, nimekuwa na deni kubwa kwa sababu sikuwa nimefika hapa kuomboleza na familia yake na kuomboleza na wale watu waliongoza wa Emurua Dikirr. Kwa hivyo mimi nashukuru sana watu wetu kwa kunikaribisha hapa na kusema lazima nifike hapa nyumbani kwa mama nipige pole. Na nimefika pale kwa mama na tumeongea kabisa, Mama Mary, na nimemheshimu sana huyu mama kwa sababu kabla sijafika alitishwa sana, akaambiwa ati aende Nairobi ndio nikifika nikute hakuna mtu. Na huyu mama ameniambia alikataa, kwa sababu wale walikuwa wanamwambia aondoke siku ya mazishi walimwahidi mambo mingi sana, na hakuna mtu amerudi boma hii tangu siku hiyo. Ni waongo si waongo? Ni waongo si waongo? Walifika hapo wakiongozwa na rais, mawaziri, wabunge, karibu mahelikopta ipiganie juu kwa sababu ya kuwa mingi, karibu ikuwe na ajali. Si mliona mahelikopta? Si mahelikopta ilikuwa imejaa hapa? Wakakuja wakaita mama na familia, wakamwahidi mambo mingi sana. Mama ameniambia alidanganywa, tangu watoke hakuna mtu amewahi rudi. Huyu mama ako na matatizo ya magonjwa kwa sababu ni mama mzee. Sasa nyinyi mlikuja hapa mnaahidi mama mtamsaidia, mkamuachilia. Mlikuwa mnajifanya hapa mnalia, kumbe ni machozi ya uongo. Na ndio mimi siku ya mazishi nilikuwa nikuje, niliposikia ile watu wanakuja wengine, vile nilijua alimtatiza Ngeno, nikasema mimi sikuji kulia na watu yuko na machozi ya uongo, kwa sababu mimi nawajua. Na ndio naona walimdanganya huyu mama mpaka wale hawajarudi. Mama ameniambia mtoto wake ambaye ni ndugu ya marehemu Johana Ngeno amelazwa hospitali Eldoret, anaitwa Paulo, amepona, ameshindwa kutoka kwa sababu ya bili ya 1.8 million. Wale walifika hapa siku ile na mandege, mko wapi? Eh? Wako wapi? Si walifika hapa na mandege? Si walijifanya wanalia? Mbona ndugu ya Johana Ngeno amekwama kwa hospitali na nyinyi mna pesa, mnabeba pesa na magunia ile mlipeleka Ol Kalou, si mngekuja msaidie huyu ndugu ya mama? Mimi niseme nimeonana na mama na nimeridhika, na nimemwambia mama amenikubali nikuwe mtoto wake, na nimemwambia mama kwa sababu Johana Ngeno alikuwa rafiki wangu, sitawachilia huyu mama apate matatizo. Hii mambo dogo dogo yake mimi nitaangalia. Na nimemwambia mama asikuwe na wasiwasi, akipata shida yoyote mimi niko tayari, kwa sababu ya urafiki wangu na mtoto wake marehemu Johana Ngeno. Pia nimepata nafasi ya kujibu mama ako na mawazo, hakuridhika vile mtoto wake alikufa. Na mama sana sana ako na uchungu, anauliza mimi, Bwana Gachagua, kwa nini mtoto wangu na ni kiongozi alizikwa haraka haraka kama mtu ambaye hajulikani? Si hata nyinyi mlishangaa? Johana Ngeno alipata ajali siku ya Jumamosi. Ikifika Ijumaa, kabla wiki moja kwisha, amezikwa. Iliharakishwa sana. Na mimi nashangaa kwa nini, kwa sababu marehemu mjumbe Wa Ol Kalou, Mheshimiwa David Kiaraho, alifanyiwa sherehe karibu wiki mbili unusu, mpaka rais akaenda Ol Kalou akafanyiwa, kila mtu akakuwa na nafasi. Mama anauliza, hii mtoto wangu ni kiongozi wa jamii wa Emurua Dikirr. Kiongozi anatakana apewe nafasi, watu waomboleze, walie mpaka waone ya kwamba sasa wametosheka. Hata watu ya Emurua Dikirr wanauliza, hii haraka ya kuzika Johana Ngeno ilikuwa ni ya nini? Na mimi nimemwambia mama, sasa hata nimesahau, unajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Najua hii maneno ya kifo ya Ngeno imeniumiza sana. Mimi ningali naomboleza. Alikuwa rafiki wangu sana. Na matatizo hii amepata ya kifo sana sana ni kwa sababu alikuwa na uhusiano na mimi. Kwa sababu tulikuwa tunapangana na yeye pale mbele. Mimi niko na huzuni sana. Hata ndio nimesahau kusikiza ground. Lakini vile mumenikumbusha, acha niulize ground inasema nini. Si ndio? Hapa Emurua Dikirr, watu wa marehemu Johana Ngeno, mnasemaje? Ati mnasemaje? Emurua Dikirr mnasemaje? Emurua Dikirr mnasemaje? Wacha nione watu ya one time, one time, one time. Bas. Sasa tumeelewana. Sasa.
Hapa Emurua Dikirr watu hawezi wana mwisho, watu wengi sana, na tumeshukuru sana. Tunataka tu kuambia party leader wetu, karibu sana Narok, usikuwe na wasiwasi, sisi ni jeshi wako na tutachunga party na tutachunga nyinyi, na tunasema asante sana, na tunataka kusema one term, one term. Asante sana.
Mimi naitwa Mheshimiwa Robert Taga kutoka Narok North, Oloropil Ward, MCA, chama ya DCP. Thank you so much.
Watu wa Emurua Dikirr hoye! Wapi mkono ya kijana Masikonde, Masikonde, Masikonde? Kura moke churi, moke churi, moke churi. Mimi nimesimama tu kuwaambia asanteni sana. Wakati tulikuwa hapa tulipambana vilivyo, tukawaomba kura zenu na kwa kweli hamkutuaibisha. Mimi kama Douglas Masikonde ninasema tutakuwa mstari wa mbele tukiangalia masuala ya hapa Emurua Dikirr, hata nyinyi mpate haki. Tuko pamoja? Wangapi wako pamoja na Masikonde, Masikonde, Masikonde? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa lazima mimi sasa ndio nakuja as a second senator Narok County after Ledama. Mniombee Mungu na niko tayari kumenyana na yeyote atakuja kwa tikiti ya DCP. Nimeona senata mwingine hapa na tuko ready kumenyana na yeye kwa primary nomination.